Shirika letu hili ndio kioo cha kuwapa wananchi habari. Bado tunadhania sera yetu ya elimu kwa televisheni ni muhimu katika mnasaba huu. Kwa tumehisi leo tukutane hapa. Tulipofika sasa lazima tushindane na haya mengine. Mtashindana tu mnapojiandaa vizuri. Young blood ipo ya quite a number of graduates.
Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa ZBC ni shirika la utangazaji ambalo lina historia ya muda mrefu, hivyo linapaswa kufanya shughuli zake kulingana na wakati uliopo bila ya kupoteza malengo ya kuanzishwa kwake. Rais Dr. Shein ameeleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweza kulibadilisha shirika hilo kwa kununua vifaa mbalimbali vya kisasa vyenye uwezo mkubwa wa kurusha matangazo na utengenezaji wa vipindi, na hivyo kuliwezesha shirika hilo kumudu ushindani katika tasnia ya habari na mawasiliano. Ameongeza kuwa juhudi za makusudi zimeendelea kuchukuliwa na serikali katika kuhakikisha shirika hilo linaimarika na linarudi katika uhalisia wake kama ilivyokuwa siku za nyuma, ambapo taasisi nyingi za habari za ndani na nje ya Tanzania zilijifunza kupitia shirika hilo kongwe na lenye uzoefu mkubwa. Dr. Shein amesisitiza haja kwa shirika hilo kuandaa mpango wa kuendeleza wafanyakazi wake ili liweze kuendelea kufanya kazi zake kwa ufanisi kulingana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia yanayoendelea kukua kwa kasi ulimwenguni. Rais Dr. Shein ametumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa shirika hilo kwa kufanikisha vyema sherehe za mapinduzi matukufu ya Januari 12, 1964 mwaka huu, ambazo kilele chake kilifanyika uwanja wa Gombani Chake Chake Pemba hivi karibuni. Aidha, Rais Dr. Shein amesisitiza haja ya kuyaendeleza malengo ya shirika hilo la ZBC ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa, kuelimisha na kuiburudisha jamii. Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mahmoud Thabit Kombo ametoa pongezi zake kwa Rais Dr. Shein kwa juhudi anazozichukua katika kuhakikisha shirika hilo linaimarika na linazidi kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Katibu Mkuu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Abdul Hamid Yahya Mzee amesisitiza haja kwa wafanyakazi wa shirika hilo kufanya kazi kwa mashirikiano ili kuweza kutekeleza malengo yaliyowekwa.
Kwa hiyo sisi sote lazima tuna kauli moja, tangu viongozi mpaka wafanyakazi wa kawaida, tuwe kauli moja, letu moja, lengo letu moja, tutakwenda tufanye kazi as a team sote. Kama kuna issue tukutane, tuzungumze, tusolve kwa nia nzuri kabisa, tutakwenda.
Mapema uongozi wa ZBC ulieleza mafanikio pamoja na changamoto zilizopo ambazo wameeleza jinsi zinavyofanyiwa kazi hivi sasa, huku wakitumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa Rais Dr. Shein kwa kuliendeleza na kuliimarisha shirika hilo. Uongozi huo umeeleza juhudi zinazoendelea kuzichukua katika kuhakikisha malengo yaliyowekwa yanafikiwa na kueleza jinsi walivyofanikiwa katika utendaji wao wa kazi, ikiwa ni pamoja na kuzalisha vipindi mbalimbali vya redio na televisheni kwa mwaka huu ikilinganishwa na mwaka jana.